Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Salum Khalfani Baruani atauliza swali hilo.
Kuna taarifa kuwa vyombo vya habari kuhusu juhudi za serikali za kutoa taaluma ya gesi na mafuta. Je, wananchi wa mkoa wa Lindi na Mtwara watanufaikaje? Na je, ni vijana wangapi hadi sasa wamepatiwa mafunzo na wamepatiwa katika nchi gani? Waziri wa Nishati Boniface Simbachawene anatoa majibu ya swali hilo.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Salumu Khalfana Baruani, mbunge wa Lindi mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuanzia mwaka wa fedha wa 2012 na 13, Wizara ya Nishati na Madini imekuwa ikitoa ufadhili wa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Katika mwaka wa 2012 na 13, Wizara ilifadhili wanafunzi 60 kutoka mkoa wa Lindi na wanafunzi 50 kutoka mkoa wa Mtwara kusomea fani mbalimbali za ufundi katika chuo cha VETA Mtwara. Aidha, mwaka wa fedha 2013-14 Wizara ilifadhili jumla ya wanafunzi 59 kutoka mikoa hiyo kusomea ufundi stadi katika vyuo vya VETA. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa TPDC imechangia shilingi milioni 10 katika ujenzi wa maabara mkoa wa Mtwara na shilingi milioni 15 kuchangia ujenzi wa maabara katika mkoa wa Lindi na kisiwa cha Songosongo. Mwaka 2014 kampuni ya Ophil Energy imejenga na kukarabati shule za msingi ya Lilungu iliyopo mkoani Mtwara, ambapo ujenzi huu umegharimu shilingi milioni 600. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, kampuni za utafutaji wa mafuta zinawekeza katika stadi zitakazohitajika kwenye sekta ya gesi asilia kwa kujikita katika kujenga uwezo wa wakufunzi, wanafunzi na ununuzi wa vifaa katika kusaidia vyuo kutoa elimu kwa vitendo. Kwa mfano, kampuni ya BG Tanzania inatekeleza mradi wa VETA awamu ya kwanza kuanzia mwezi Juni mwaka 2012 mpaka mwaka 2015 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.35. Mheshimiwa Spika, mambo ambayo tayari BG imeyafanya kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la VSO ni kushirikiana na VETA katika kuboresha mitaala inayohusu stadi ambazo zinahitajika sana katika uendelezaji wa sekta ya gesi asilia. Imewekeza katika kuboresha miundombinu ya VETA, hususan sehemu ya kufanyia mafunzo ya vitendo, yani workshops. Imefadhili jumla ya wanafunzi 280 kutoka Mtwara na 224 kutoka Lindi kufanya mafunzo ya miaka miwili katika stadi hizo, na imeongeza wakufunzi kwa kushirikisha walimu wa shirika la VSO wenye uzoefu wa kimataifa kushirikiana na walimu wenzao wa VETA wa hapa nchini.
Mheshimiwa Baruani, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kweli hii sekta ya gesi katika nchi yetu ni sekta ngeni, na hapo mwanzo hatukuwa na wataalamu wa kutosha, na hivyo tunategemea sana wataalamu wa nje kuja kuboresha sekta hii ambayo inategemewa zaidi na serikali yetu au nchi yetu kutuletea maendeleo katika taifa hili. Hapa Mheshimiwa Waziri, katika hili swali la kwanza hajatueleza vizuri ni fani zipi ambazo wanafunzi hawa katika mikoa hii miwili wanasomeshwa ili kukidhi haja, kwani tunajua namna gani hawa wenzetu wa mataifa ya nje wanavyotumia utaalamu wao kutupunja katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo yetu. Swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwa namna gani sasa serikali imeweza kujikita katika kuwabainishia wananchi katika maeneo yetu kwamba hawa ndio waliopata fursa ya kupata elimu hiyo, kwani kuna malalamiko mengi ambayo yanatolewa kwamba wananchi wa mikoa hiyo bado hawajashirikishwa katika kupata taaluma hiyo ambayo walitarajia na serikali ilitangaza. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Baruani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sekta ya mafuta ina fani nyingi, na fani hizi pamoja na zenyewe kujikita katika mambo yanayohusu sekta, Kama ilivyo kwa zinazofundishwa sasa hata nchini na nje, sekta ya petroleum engineering, petroleum chemistry, petroleum geology na ziko zinagawanyika, petroleum economy, lakini pia ni muhimu sana kujikita katika fani ambazo zinaweza zikatoa ajira kwa vijana wetu, na ndiyo maana utaona ziko sekta ambazo ni mtambuka na zinafiti hata katika sekta ya mafuta, yaani aina kozi ambazo ni mtambuka na zinafiti katika industry ya mafuta, ambazo ni pamoja na ufundi sanifu, ufundi wa kuunga vyuma, ufundi wa kufunga vyuma na ufundi wa rangi na ufundi mwingine wowote. Lakini pia hata sekta ya kutoa huduma kwenye makampuni hayo. Hawa watu wanaofanya kazi kwenye makampuni wanahitaji kula, hawa watu wanaofanya kazi kwenye makampuni wanahitaji kuhudumiwa kwenye mahoteli. Kwa hiyo pia tumejikita katika kutoa elimu hii kwa ujumla ili kutoa ajira za kwa uwanja mpana zaidi kwa wananchi wanaopata ujuzi ambao utalingana na kiwango kinachohitajika kwa makampuni haya. Lakini pia tunafundisha katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, vikiwemo vyuo vikuu vya UDOM, chuo kikuu cha Nelson Mandela, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Stella Maris Mtwara, ambako tunatoa shahada na stashahada za fani mbalimbali katika sekta hiyo.